Mbunge wa jimbo la Singida Mjini Mussa Ramadhan Sima, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ameeleza jinsi serikali ya awamu ya sita ilivyowekeza katika sekta ya elimu na kuwaomba wanafunzi kusoma kwa bidii, pia kuhakikisha ufaulu unaongezeka. Amesema hayo alipohudhuria katika mahafali ya kidato cha 4 shule ya sekondari Mandewa.
Kwenye sekta ya elimu uwekezaji mkubwa sana umefanyika. Uwekezaji umefanyika sio tu kwenye jimbo la Singida mjini. Katika shule zilizotakiwa kujenga 1000 katika kipindi cha miaka mitatu ameshajenga shule 764. Pigeni makofi Dr. Samia. Sio jambo jepesi, jambo ambalo mimi ningependa niwasisitize wahitimu. Serikali imeshatekeleza jukumu lake la kuwekeza kwenye elimu, na nyinyi mmesema hapa, na maabara zote tatu, tuna vyumba vya madarasa, lakini tayari tuna mabweni, tuna kidato cha 5 na 6. Tulichokosa hapa ni uzio. Tuwe na maktaba, tuwe na jengo la utawala. Hayo mambo mengine ni mambo ambayo naendelea kuisisitiza na mimi kuweka mkono wangu kuhakikisha yanatekelezeka, lakini jukumu lililobaki ni ufaulu mzuri. Lakini la pili ambalo ningependa kuwahusia, tusome kwa bidii. Sasa jukumu lenu kama wanafunzi ni kusoma kwa bidii, na sisi tunahitaji kuona ufaulu. Watoto wanasoma ni jukumu la mzazi na ni jukumu la mwanafunzi pia. Sasa tusijenge shule alafu bado tunaenda pale tunasikia habari ya utoro tena. Tusijenge shule unaenda kuangalia matokeo mpaka unaona aibu.
Pia mbunge Sima akawahimiza wanafunzi kutumia teknolojia vizuri ili kuweza kuwa na manufaa kwao.
Ulimwengu wa leo uko kiganjani. Na nyinyi mnasoma globalization mnafahamu. Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo sasa hivi, ya kwanza ni teknolojia. Na wanakuambia muogope Mungu, ogopa na teknolojia. Kila mmoja leo ana smartphone, ina kila kitu. Wengi wanatumia kompyuta, kuna kila kitu. Umepata simu yako janja, smartphone, itumie vizuri kama simu. Itumie vizuri kama unahitaji kusafu material na vitu vingine. Usiitumie kurequest vitu ambavyo unajua vitakugharimu. Chochote unachokihitaji utakipata. Sasa matumizi sahihi ya teknolojia ndio tunayoyahitaji kwa vijana.
Sambamba na hayo, akawaomba wazazi pamoja na wanafunzi kuisaidia serikali kutoa taarifa mapema ya ukatili wa kijinsia ili kuweza kutokomeza.
Na mimi nitoe rai, tukemee sana ukatili wa kijinsia. Maendeleo yetu yanahitaji mshikamano wetu, yanahitaji tuwe na maadili mema, na lazima tutoe taarifa kuisaidia serikali popote ambapo unaona kuna kikundi cha watu, kuna mtu mwingine yeyote ambaye anatumia nafasi yake inayopelekea kuharibu maadili yetu, toa taarifa ili sisi serikali iweze kuchukua hatua, tukomeshe kabisa tabia hii ya ukatili wa kijinsia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe mwenyewe ni shahidi, umeleta fedha nyingi sana katika eneo hili la Mandewa Sekondari. Zaidi ya milioni 500 zimekuja hapa kwa mwaka 2023 kuja 24 kwa ajili ya mambo mengine pamoja na miradi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kama hiyo haitoshi, ukitazama mbele yetu ni madarasa matatu, lakini nyuma yetu ni madarasa pia ni matatu. Hii ni fedha ambayo imeingia zaidi ya milioni 152 ambaye naamini wewe pia umepigana, umehakikisha kwamba imekuja, na leo tuna madarasa 6 pamoja na matundu 8 ya vyoo ambayo ujenzi wake unaendelea. Mandewa oye! Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, binafsi nikupongeze wewe, lakini nipongeze uongozi wa serikali awamu ya 6 chini ya mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kututengea fedha shilingi milioni 313 kwa ajili ya kuongeza mabweni kwa ajili ya kidato cha 5 pamoja na kidato cha 6. Tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kila sababu ya kujivunia uwepo wako, lakini pia uwepo wa Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaendelea kuijali Mandewa, kwa jinsi ambavyo ana kila siku na kila mwaka anatuletea fedha nyingi za miradi. Hizi ni fedha ambazo tumezisema ziko ndani ya Mandewa Sekondari.
Lakini kupitia Mandewa Sekondari chini ya uongozi mahiri kabisa wa dada yetu Maria, tumepokea fedha shilingi milioni 544 kwa ajili ya kujenga sekondari mpya inayojengwa kule Mwaja. Tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha hizi zinaenda kusaidia jamii yetu ya Mandewa kwa sababu watoto walioko hapa ni zaidi ya 1600 na kila mwaka tunapokea watoto wengi. Hivi tunavyoongea tayari ujenzi wa sekondari yetu tayari msingi umeshajengwa na tofali zaidi ya 30,000 ziko saiti kwa ajili ya kuanza ujenzi. Naamini ndani ya miezi miwili ama mitatu tutakuwa tuna sekondari nyingine ambayo tutakuwa na idadi ya sekondari mbili katika kata ya Mandewa. Mandewa oye! Hapa tunakaa na wasichana. Tunaomba ombi letu Mandewa Sekondari iweze kujengewa uzio kwa usalama wa watoto wetu na wanafunzi wetu. Tukijengewa uzio, naamini shule yetu iko salama, lakini pembezoni tuko na jamii, na jamii tunaishi katika makundi mbalimbali. Kuna makundi mazuri, lakini pia kuna makundi mabaya. Tukiweka uzio pia inaweza kutusaidia sekondari yetu ikawa salama zaidi ya sasa.
Yako maeneo ambayo yamezungumzwa hapa, eneo la uzio, eneo la maktaba. Kwa mkuu wa shule utaandika barua uiandikie Taasisi ya Elimu Tanzania kuiomba itusaidie kati ya hivyo viwili. Mimi kwa kuwa naisimamia ile taasisi kwenye Wizara ya Elimu, kazi yangu mimi ni kupigilia tu msumari, kupepea pepea hivi, sawa? Kwa hiyo iandikie Taasisi ya Elimu Tanzania na hiyo barua unikabidhi mimi tuweze kukamilisha eneo letu la uzio ama maktaba. Wenyewe watakapoona inafaa, wakiona watujengee uzio, wakiona tujengee maktaba, wakiona jengo la utawala, hiyo ndo kazi ya Taasisi ya Elimu Tanzania kusaidia shule zetu za sekondari.